Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu.
Waiter! Waiter! Amba! Wait! Huh? Jamani. Ah. Smartphone yangu. Ina maana amenikimbia. Ah. Sasa. Okay, umeondoka na simu, sawa sawa. Nimetuma hela kule mimi, nimetuma hela wewe sawa, okay. Sawa, umeondoka na simu. Nimetuma hela mimi kule. Hii 30,000 nimetuma ya roja 30,000. Nikamwambia kwamba huu ni mpya. Mimi ndo namtoa kwenye malailoni, na ndo namvua malailoni mimi nakuja naye hapa. Jamani. Hamba. Huko kwenye chupa kweli. Ha, inatoka bia tu. Ah. Okay. Ngoja. Tulia. Swaiba.
Aha. Swaiba, umepotea muda mrefu.
Vipi bwana? Ah, nipo bwana. Ah, kweli ndugu yangu, kweli.
Kuna siku uliniambia uko busy na masuala ya ujenzi na nini, nikaona kujenga na masuala yetu ya maroja lazima uchague moja.
Ni kweli bwana. Ah, samani ndugu yangu.
Ndiyo bwana.
Nadhani tuliongea kwenye simu.
Na hela nimeipata mkono mkononi ile.
30,000.
Hey, plin.
Kweli. Sasa nimekuja hapa ndugu yangu, kuna tatizo moja. Ile ananituma ili nije kutola shemeji yako. Lakini kuna missing understanding.
Bwana.
Shemeji yako ambaye nitakiwa nije naye hapa kanipigia simu, amefiwa, kaenda kwenye msiba.
Kafiwa.
Kafiwa.
Acha bwana.
This is too much. Kafiwa.
Hey, bwana pole bwana.
Ah, nimeshapoa. Sasa nikasema nije kwako kwa sababu ni swaiba wangu, mimi ni mteja wako, kila siku niko hapa, nadhani unajua fujo zangu. Nikasema kwa sababu shemeji yako amefiwa, basi ile ama narudishie ile 30,000.
Ah, we. Kiendacho kwa mganga akirudi hicho. Ulivyotuma tu ile 30 pleni nikaichukua nikamtumia mwenyewe bosi mwenye mradi wake bwana Samofi. Hela haiwezi kurudi katika hali ya kawaida.
Lakini mimi na wewe sio tumeanza leo haya mambo. Mimi ni mteja wako wa siku zote, unanifahamu. Hebu niangalie, unanifahamu?
Nakujua. Mkono mkononi nakujua bwana.
Nirudishie bwana ile hamana.
Ah, siwezi kurudisha bwana. Hiyo siwezi kurudisha bwana. Hela za watu hizi. Hii biashara sio yangu. Mimi unavyomtumia pesa namtumia mwenyewe muda huo huo.
Sawa.
Sasa mimi makosa gani?
Sawa.
Hela si umetuma mwenyewe. Ulikosea namba.
Sijakosea.
Sasa
Namba imekuja kwako bwana Mkojani, sijakosea. Basi sikiliza, usinipe yote. Fanya kitu moja. Nipe 15, baki na 15.
hapana. Hapana. Haiwezekani hiyo.
15.
Biashara ngumu kipindi hiki. Kwa hiyo anapotokea mteja ukileta mchezo katika biashara, wewe unataka tucheze, acha tucheze sasa.
Sasa sikiliza. Huu sio mchezo. Hebu fikiria. Mimi mwanaume, mwanamume mzima. Hivi kweli nitakaa chumbani peke yangu? Nitalalaje usiku kucha? Chumbani peke yangu. Ndio nakwambia, chukua 15, nirudishie 15. Sisi ni ndugu. Hii biashara mimi ni mteja wako wa siku zote bwana Mkojani.
Ah, wewe sikia, kama swala kulala peke yako unalala na fresh hiyo bwana. Na fresh nimeweka movie zote za Kikorea. Kuanzia Jumong, hizi za Kituruki, hizi Asman Bey, Bamsi Bey, sijui Abdul Bey, zote nimeweka humo. Una uwezo ukatulia ukaangalia mpaka kesho asubuhi.
Nisikilize. Ingekuwa flash mimi na kwangu. Nimejenga hapo na nyumba upande mzima na nina TV, sio ki TV, nina flat. Yaani ningetaka Jumong, sijui Jackson, ningewaangalia wote. Lakini nimekuja huko kwa sababu nilikuwa na shemeji yako. Shemeji yako kafiwa. Basi chukua 15, niachie 15. Ndugu yangu, sisi ni maswahiba.
Aha, sasa hapo nimekuelewa rafiki yangu. Kumbe kipengele cha kuto kulala hapa nia unayo.
Nayo.
Nia unayo.
Lakini shemeji yako amefiwa.
Sasa wewe unajiongeza, ongea na watu. Mchele wa kilo shilingi 1000 da upo, salimia watu.
Ndio maana nikasemaje, chukua 15, nipe 15 kwa sababu unajua kuongea na watu.
Ah, sasa wewe timiza lengo lako.
Lali
Usiruke stage, timiza lengo lako. Lengo lako ilikuwa ni wewe leo kupumzika.
na shemeji yako.
Utafute mtoto.
Wewe.
Au sio bwana? Mimi watu nao tena wakali kuliko hata huyo ambaye amekukimbia.
Wewe unao? Una watoto wazuri.
Kabisa yani. 100%.
Wazuri.
Yaani ni kitendo cha shilingi 30,000.
Nalala.
Ngwengwele.
Ngwengwele.
Nalala.
Wapo.
Kwa inakuwaje? Nitie basi.
Ngoja mimi niongee naye katika phone. After hapo nitakupa mrejesho. Kikubwa 30 ipo.
Bei gani?
30,000.
Bei gani?
30.
30. Oh, natoa.
Au sio?
Natoa.
Wanasema maji ukiyavulia nguo sharti umkunje akiwa mbichi.
Ehe. Na mimi acha nijikunje nikiwa mbichi. Acha nijikunje nikiwa mbichi. Nijikunje nikiwa mbichi. Kwa sababu nikisema nigome, mzigo ushaenda. Anilete tu 30 30 30. No,
Na mchiki.
sawa. Sikia, mwambie kuhusu vinywaji kila kitu tunamaliza.
Everything.
Everything every day.
Safi.
Gonna time. 30 30 60 ila gani?
Hey, hello. Namba hujasivu wewe. Maokoto, maokoto. Acha sikia. Kuna jamaa hapa kaja kama unavyojua kawaida. Rose Bowl. Jambo la hela. Yaani wewe toka ulivyoniambia kwamba jambo lolote likitokea ambalo linahusu pesa ni kucheki. Mie nani nikatae mambo ya maokoto? Okoto nje nje hilo limetiki. Ehe. Sasa jamaa yupo 30,000. Mimi nakula wapi hapo? 10,000. 20 wewe teni mie. Nanje maokoto. Kama upepo hiyo. Chapu sasa hivi hapa hapa tumalize mchongo. Ni wewe na bidii zako sasa, kama mambo ya kulala juu kwa juu ni wewe na bidii zako. Mie sina jambo lolote la kupingia, hiyo ni wewe. Okay. Vinywaji vipo hiyo. Unaulizana ni ya mbwa wakati mkia unauona. Vinywaji vipo vya baridi. We coming.
Hii ndiyo gesti yangu.
Hey.
Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.
Mkojani.
Wow. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Nimekukubali, una ahadi za kizungu. Umesema unaitwa Ambamina.
Ndio mimi.
Aisee, utafanya biashara nyingi sana. Kwa sababu uko on time, tunavyokubaliana ndio hivyo hivyo unavyofika. Mimi nikusamee mapungufu yako ambayo yalitokea siku mbili tatu katika zile heka heka, mara hivi, mara yule, mara vile, lakini sasa hivi nataka tufanye dili kweli, tupige hela.
Kwani hicho ndio ulichonitia hapa au?
Nimekuitia, kuna mtu tayari kanasa kama ulivyonielekeza kwenye simu.
Huyo mtu yupo?
Yupo, yani hapa ni wewe tu. Yani hadi chumba kipo, yani ni wewe tu.
Hela yangu ipo kwanza?
Hela yako hapo tumekubaliana 30 plane, 30 plane.
Ndiyo, 30,000 ipo wapi?
Sasa 30 si wewe ukifika nachukua, lakini ukumbuke katika 30 ya kwangu mimi ni 10 plane.
Haina shida, 10,000 yako utakata.
Kama
Na hapa kwanza ndo naanza biashara. Kwa sababu tuwe na kuheshimu.
ndio.
Lakini baadaye baadaye 50,000 kwenda juu. Si umeelewa?
Yaani kwa mimi ninavyokuona kama tukitangaza jina vizuri tutakuwa tunaokota laki laki mpaka 500,000. Kuna wenzako wanapelekwa mpaka Dubai, kuna wenzako wanapelekwa mpaka South Africa, kuna wenzako wanapelekwa mpaka Marekani.
Nifungulie mlango kwanza.
Yaani kwa jinsi ulivyojibeba alafu hauna iPhone 15 ni urongo.
Unaongea sana.
Hiyo imeenda. Hapana, wewe ni wa kutumia iPhone 15 hapana. Mtaalamu mwenyewe mkono vipi? Mkono wa mkonole mtaalam. Sijawahi kufeli mie, mzigo wako hapo, cheki mtoto huyo. Usizimie kwa pressure. Usizimie bwana. Asante.
Mkojani, siku zote wangoni waga wakimbiwi. Mizimu ya kingoni ni mikali. Mwambie nipe simu yangu.
Same tena.
Ni smartphone mpya.
Simu gani wewe una lazimu?
Unasemaje?
Unanijua mimi.
Nilikwambiaje hapa?
Uliniambia kuna demu sijui alikukimbia ukabuki chumba.
Ni huyu. Simu yangu ipo haipo?
Bwana, simu gani?
Na paharibu.
Usipaharibu. Usipaharibu. Hapana, usipaharibu.
Basi bwana, kwa simu gani babu?
Hebu ngoja.
Sipige simu yako.
Wewe simu umechukua hujachukua?
Nilichukua.
Sasa simu
Nipe simu yangu.
Kisimu gani? Kisimu chenyewe hichi kweli?
Umeona?
Wewe vipi?
Kumbe wewe mwizi umeiba simu ya watu.
Sio mwizi, alininunulia bia tatu, anataka kwenda kulala na mimi. Ndio maana mimi nikamfukua kisimu chake.
Unasema bia ngapi?
Bia tatu.
Wewe naye bia tatu alafu unataka kumletea mtu uko mtaa kwa bia tatu mzee.
Nisikilize Mkojani. Sikaiba simu, nimemnunulia bia. Na nimekwambia bei gani nakupa?
30,000.
Nakupa shilingi ngapi?
30.
Nakupa shilingi ngapi?
30,000.
Na bia alizokunywa na samani ukimbia na simu.
Za 4,500. Sasa wewe si ushapewa simu?
Bia yangu ya bia.
Hiyo 4,500.
Nataka hela yangu.
Hiyo 4,500 nakupa mie.
Twende chumbani kwangu.
Mimi timu.
He?
Twende chumbani kwangu.
Sasa mie tena uingie chumbani kwangu.
Siwezi kulala chumba changu peke yangu. Twende.
Sasa hapo wewe si umenaniu? Umekunywa bia moja.
Mimi timu huku bwana.
Wewe sio timu huko chumbani.
Tuondoke. Tuondoke bwana.
Ah, sio simuwezi.
Wewe.
Mimi timu huku bwana.
Timu huko wapi unakula vitu vya watu afu mpo wengi wa dada wa hivi?
Mimi timu huku.
Chukua mzigo wako.
Nisikilize.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.